Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Mungu tuliye naye anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Katika huo utambulisho, hakika tunakuwa tuko naye pamoja katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kwa ningeomba kila mmoja unayebeba imani ya kiwango cha hali ya juu, jitahidi sana kubeba ili sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi mtume nimetumwa nikiwa nimebeba sanduku la agano ambalo ni makubaliano. Kwa kuwa umeniamini na umeiamini madhabahu, lazima na wewe utembee kwenye hili sanduku la agano. Lengo na kusudi, tunataka Mungu aweze kudhihirika katikati yetu. Kwa nini? Yeye alisema katikati yetu atakapoona upendo, unyenyekevu na uvumilivu atajifunua. Kwa namna gani? Manake magonjwa yataondolewa, shida mbalimbali zitaondolewa, vifungo vitaondolewa. Na yote haya ni kwa sababu hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Kwa mtu yote ukiweza kubeba imani ya kiwango cha hali ya juu, hakika utamuona huyu Mungu akiondoa dhiki na matatizo katikati yako. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Lakini tusisahau ibada zetu na hii injili ambayo tunayo mara hapa ni vita. Lakini hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho, lakini inabeba kwa imani. Kwa ukikanyaga hii madhabahu, chochote kile utakipokea kwa imani. Usipokuwa na imani usitegemee. Usipokuwa na imani usitegemee. Mungu wangu, Mungu wa Mwansasu aliyerejea miaka elfu ya kutawala na kumiliki, anapatikanika kwa imani. Kwa hiyo watu wa Mungu, matatizo yote, changamoto zote zinatatuliwa mahala hapa kwa imani. Kwa hiyo kama unahudhuria ibada za mahala hapa na unajiita ni mwabudu halisi, kama una imani usitegemee magonjwa kwako kuondoka. Hii ni asili na ni kanuni ya Injili ya Agano Jipya ya ufufuo ya mwana wa Mungu. Inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo HIV inaondoka kwa imani. Umaskini unakuachilia kwa imani, na magonjwa mbalimbali na changamoto mbalimbali zinakuachilia kwa imani. Kwa hiyo nakuomba jitahidi sana kutengeneza na kujenga imani ya kiwango cha hali ya juu kwako. Amini kwamba nena hapa si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Yule Roho ndiye mwenye mamlaka ya kuisha na kubadilisha. Hatima yako imeibwa, nyota yako imeibwa. Namna ya urejesho wa nyota yako ni kwa njia ya imani. Leo tunatembea na ufunuo Kwamba nyota yangu lazima ing'are. Lazima nyota yangu kwa njia ya imani. Tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Kwa hiyo wewe, gharama moja wapo kubwa ya kumuona huyu Kristo aliyerejea, Mungu wa Homina kwako na faida yake, ni kwa njia ya imani. Una imani usitegemee. Na njia ya pili huyu Mungu adhihirike, Mungu wa Mwansasu, ni utakatifu. Wengi magonjwa yaishi, shida ziishi, hamna imani. Wengi matatizo hayawaachilii, ni kwa sababu sio watakatifu. Hapa tunapokea kwa imani. Una imani, endelea na michezo mingine yote ya huko, endelea tu. Maana unaweza kuwa hutaki kwenda hospitali huku unaumwa, unaanza kusema Mwansasu si hapa ni kwa imani. Una imani we chapa raba mahospitali yote duniani we nenda. Maana unaweza kuwa hutaki kwenda hospitali afu huna imani ya Mungu. Sasa Mungu utamuona wapi? Nenda hospitali, nenda. Na kwenyewe huko hospitali yule daktari anakuponya na vile vidonge kwa njia ya imani. Watu wa Mungu, imani, injili ni ya imani. Silaha zetu watu wa Mungu zinafanya kazi kwa imani. Zinaangusha ngome kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. We ni mchafu, sio mtakatifu, imani una. Hospitali hizo zipo, nendeni we mpaka mchoke, nenda. Ukibeba imani na ukitembea kwenye utakatifu, magonjwa hayatakukuta kamwe. Kama mnielewe vizuri. Ukiwa na imani ya kiwango cha hali ya juu na ukawa mtakatifu, magonjwa, shida, dhiki kwako havitakuwepo. Kwa sababu kutokuwa mtakatifu ni lango pekee linaloruhusu matatizo, shida, dhiki kwa mwanadamu. Hamna imani. Alafu nasikia mtaani mnasema mimi nawakataza msio mnaenda hospitali. We na mazambi uliojayo sio unaniiga mimi. Mimi ni mtakatifu wewe. Unasikia? Ninaposema mimi hutakuja kuniona hospitalini wala kuugua, na maanisha mimi ni mtakatifu. Mwenzangu na mimi nimejaa dhambi muda wote, hata nahubiri hapa dhambi zimewajaa. Nenda hospitali, si una imani? Si hutaki kutembea kwenye utakatifu? Zile hospitali unazoziona leo zipo kwa wale ambao sio watakatifu. Na kama wewe unasema ni mtakatifu, mbona umebeba matatizo? Mbona unaumwa?
Mnaugua, mnalala majumbani mwenu, mnasema mtume amesema tusiwe tunaenda hospitalini. Wewe wapi? Lini alisema mtume? Mimi nafundisha. Ukiwa mtakatifu kama mimi mtume wako, wala magonjwa yatakuwepo. Sasa hivi hospitalini wanaokwenda ni wepi? Si wagonjwa? Si wenye matatizo? Sasa una matatizo unazubazubani. Sisi wenzio tusiotenda dhambi ambao ni watakatifu, utakuja kuniona mimi hospitalini. Mimi. Ukiona magonjwa yanakung'ang'ania, we ni mchafu. Hivi wewe jiulize, hivi mimi yako niona sijakuwepo kwenye hii madhabahu? Kwa hiyo kwa wewe shida nini? Wewe shida nini? Wewe shida nini? Wewe ukitaka hospitalini wasikuone, tembea kwenye utakatifu. Kwa nini? Asili ya matatizo kwa wanadamu chanzo chake ni uchafu. Ni dhambi. Ni dhambi. Na yasema yote haya kwa sababu hamwezi mkajua kusimama nyinyi kamwe. Kama kichwa kinakuuma tu unashindwa kujiombea, mtume kichwa. Pepo akitoka hapo sasa itakuwa. Watu wa Mungu, tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Ndo Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo ndivyo alivyo. Yeye haonekani. Ninapokuwekea mkono kuondoa ugonjwa ni kwa njia ya imani. Mi mwenyewe nisipoamini huo ugonjwa kwako hautoki. Kwa hiyo mimi gharama kubwa ninaoigharamia mbele yenu ni utakatifu na imani ya kiwango cha hali ya juu. Tumeabudu kwa muda mrefu hapa. Mwenzangu, umeona nini? Mimi nilikuwa naona vichwa vyenu vyote hivi ni majoka yanafanya hivi. Vichwa vyenu vyote hivi ni majoka. Yaani manake hii mioyo imebeba ushetani. Mioyo. Na kama hii mioyo imebeba ushetani, magonjwa lazima yawasumbue. Shida, dhiki na matatizo lazima viwaandame nyinyi. Mimi naomba hapa, nimechukuliwa nimeenda mbingu nyingine. Yaani mimi niko juu yenu na waona nyinyi. Yaani wote hivi vichwa ni nyoka tu wanafanya hivi. Na maulimi. Naambia baba, kwa ndio vita kabisa. Ndio hao ndio bado wakubwa wachafu. Kama sio mgonjwa uwezi ukaenda hospitali. Unamfuata tabibu ni kwa sababu na nini? Kama unataka usionekanike huko, kaa kama mimi. Mimi hata wanakusema rufaa sikujui. Nikatafute nini? Kule wanaenda wagonjwa. Kule wanaenda wagonjwa. Kwa kama ugonjwa umenipata na mimi niko ndani mwangu, natakiwa nikimbilie wapi? Mbona msemi? Takiwa mkimbilie wapi? Kama ugonjwa umekupata upo ndani mwako, nakimbilia wapi?
Eh?
Amina. Kwa mimi nakimbilia kwa mtume.
Wewe unakimbilia kwa mtume. Kwa nini unakimbilia kwa mtume wewe?
Imani kubwa.
Una imani kubwa. Kama una imani kubwa unafanyaje?
Kimbilia hospitali.
Haya, mwingine?
Unazama kwenye maombi kwa utakatifu na kwa imani kubwa.
Unasema?
Unazama kwenye maombi na utakatifu.
Ukiwa mgonjwa unazama kwenye
maombi.
Sio uende kwa tabibu.
Unakimbilia kwanza kuzama kwenye maombi.
Eh?
Unazama kwenye maombi.
Hapa wanakuja wenye imani. Huna imani, chapa raba hospitali. Kwa sababu hata hapa ukifika wanaopokea uponyaji ni wale waliofanyaje? Walioamini na wale ambao ni watakatifu. Si unaonaga hapa mabinti hapa. Nimeanguka. Uwezi. Wokovu gharama. Hizi hospitali mnazoziona zipo ni kwa sababu wanadamu sio watakatifu. Kwa sababu wanadamu hawana imani ya kuponywa na nani? Na Kristo. Chapa raba, nenda rufaa. Mi hapa naponya walioamini. Na kweli mi ukiamini nikikuwekea mkono hakuna shida kwako. Ndio maana kila siku najiuliza, we kila siku nakuwekea mkono, kesho hivyo, we ni mchafu. Wewe huna imani. Na kama huna imani, huo ugonjwa wako chapa raba kwenda wapi? Mbona muongei? Huko ndiko wanakoenda wasio na nini? Na imani, na wale ambao ni wachafu. Kwa ukitaka wewe hospitalini usionekane kuwa mtakatifu kama mimi, homa hutakuja kuziona wala shida huja kuja kuziona huko. Mimi nashangaa mna miaka miwili mitatu bado mnalia na matatizo ndani ya nyumba zenu. Homa, watoto, si nyinyi mnaishi na Mungu yupi? Ni namna gani hamna imani? Ni namna gani sio watakatifu? Mimi ni mtume, injili yangu ni ya hivi wazi. Shetani anamvaa aliye mchafu. Hivyo akikukuta na kipindupindu, watasema umepata wapi? Kwa hiyo ili kipindupindu kisiwepo kwako, hospitali mnazoziona hizi zipo chini ya jua na zimeruhusiwa ni kwa sababu walio wengi hawana imani na nani? Na Kristo. Na walio wengi sio watakatifu. Na kama sio mtakatifu, wewe mahala pa kwenda kutibiwa ni wapi? Mtume anaagiza tembea kwenye utakatifu huo uwezi. Kwa unategemea kitokee nini kwako? Watu wa Mungu, ili tuweze kuishinda hii dunia ni utakatifu na imani. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
Na silaha zetu ni za maangamizo kwa njia ya nini? Ya imani. Ndio maana hapa tunasema tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa imani. Huna imani hapo utakuwa unatoka na mikono inauma kila siku hivyo hivyo. Na una imani unavunjwa wewe. Kiuno. Kiuno. Unaingiaje vitani una silaha? Mi mwenzenu hapa napigana hii vita, nina imani ya kiwango cha hali ya juu. Ndio maana leo mko mnashuhudia hayo madudu ya dunia nzima. Kwa hiyo hata ninapokuombea lazima uwe na nini? Na imani. Ili mimi nipambane na haya madudu ya kidunia lazima niwe mtakatifu na nijenge imani ya kiwango cha hali ya juu. Haya magonjwa, shida vinavyotupata ni kwa sababu ya dhambi. Mimi nikisha kuwekea mkono hapa, kama ulikuja na ugonjwa na imani kweli unayo, unaondoka siku hiyo hiyo. Haya magonjwa nyumbani kwako yanakusumbua nini? Wewe una hapa pakufai. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari aliyoko mahali hapa ni jina Yesu ambaye ni Kristo. Na huyu Yesu ambaye ni Kristo tunamuona na kumpata na kumsikia kwa imani. Huna imani, wewe endelea kubugia yale mavidonge ya ukimwi, wewe kulaga tu, huna imani. Lakini kama una imani, mavidonge ya Yesu anayoyatoa ya ukimwi ni neno. Ili neno. Sasa wewe mwenyewe kutafakari neno kuna gharama kwako. Na kule hospitali usipokunywa zile dawa ni sawasawa na hili neno. Mwenzenu, hili neno kila siku lazima nilisome, lazima nilitafakari, kwa sababu ni dawa. Ninapotaka wao wanataka wanirushie magonjwa mimi, wanakutana na kinga ndani ya mwili wangu imejaa. Ni nini? Neno. Wewe una imani, sio mtakatifu, endelea kubugia. Endelea kubugia. Endelea kubugia. Sisi wenye imani, hata wakisema una vidonda vya tumbo havionekani, unafunga wewe, hakuna vidonda vya tumbo. Mimi maisha yangu kabla ya kuokoka niliugua vidonda vya tumbo hajawahi kutokea. Yaani mimi ninapolala usiku nalala na magnesium 5 mdomoni. Zinavyoyeyuka vile ndo mipo na yangu angalau we. Vikianza mimi vilikuwa vinaanza, nashindwa kutembea hapa, nalala hapa hapa, natapika damu. Dakika ya mwisho nilisema naenda Muhimbili nikafanyiwe labda operation. Utakuwa utumbo umefanyaje? Umelika. Kwa namna hii ndipo nilipopata neema ya wokovu. Sijaenda hata huko. Na ili Mungu kunithibitishia kwamba nimepona, akaniambia nifunge. Sasa wewe niambie, zamani njaa kidogo tu. Imani na utakatifu. Dawa niliyoambiwa kwamba tengeneza njia mpya ya maisha yako.
Amini kwamba niko ndani mwako, mimi siugui vidonda vya tumbo. Ananena yeye. Na ili aendelee kukaa ndani mwangu, mimi nimetengeneza, natembea kwenye utakatifu. Kwa mwenzangu kama sio mtakatifu, chapa raba, rufaa, Kibena, shindaga huko, unakuja hapa tunaimba, hey, Yesu ni Bwana, hey, Yesu ni Bwana. Wenye kupokea tunapokea. Unafikiri kanisani wanafukuzaga? Eh? Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wenye kupokea wewe kesho tena sio mtakatifu na huna imani. Hospitali zimejengwa kwa ajili ya wale ambao hawana imani na Kristo na wale ambao hawana utayari kutembea kwenye nini? Kwenye utakatifu. Kwa sababu usipokuwa mtakatifu, utake usitake, magonjwa lazima. Usipokuwa na imani na Kristo naye mwabudu, lazima magonjwa yawepo kwako, kwa watoto wako. Kila hivi inakuwaje wewe ni mwabudu halisi, watoto wanaumwaumwa nyumbani? Una shida. Una shida. Mimi si wakatazi kwenda hospitalini. Mimi nahubiri Injili. Ni namna gani Kristo anafanya kazi. Mimi ndo ninavyohubiri. Wewe una imani na haya mahubiri, chapa raba. Mimi zamani kabla sijaokoka, yani katika maisha yangu daktari alikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani nilikuwa na madaktari hawa wawili. Watoto wangu wakilia, nampigia simu. Jitahidi sana duniani. Huna imani. Sasa utafanyeje? Mimi nilikuwa nao, lakini baada ya kuokoka na kumwamini Yesu ambaye ni Kristo kwamba yeye haugui ndani mwangu, nimeamini. Wale madaktari ni maswaiba wangu tu siku hizi. Tasikia mtumishi, mtumishi, naambia wewe yunye. Tukutania na wapi? Si umwi. Umekuja hapa ni kwa sababu una matatizo. Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Hakuna anayehubiri. Mimi wasiwahubiriegi nyinyi eti msiende hospitali, hapana. Mimi sijawahi kuhubiri hivyo. Nadhani miungu yenu tu ndio inayowafanya muwe hivyo wajinga wajinga. Ila mimi kama mimi na familia yangu, hutakuja kutuona tunaenda wapi? Kwa sababu hatuumwi. Wanaokuweka hospitalini ni wepi? Na nishawaambia mkiniona siku hiyo mimi niko Kibena, nyie hapa ondokeni. Jamani, tukamuone mtume yuko hospitali ya rufaa. Kwanza chapa laba wa nini? Si alikuwa mtume mwenye faida kwako kwa sababu alikuwa yuko hapo kwa ajili ya Mungu. Na wajenga. Kukaa na Kristo kuna gharama. Na gharama moja hapo chini ya jua ni utakatifu. Ni utakatifu. Ukiugua kipindupindu we ni mchafu. Unavaa tai suti alafu unaumwa kipindupindu. We mchafu. We ni mchafu. Unaumwa upele, we ni mchafu, uogi wewe. Nguo unavaa siku tatu. Huu ni mwili unaanza kuwasha huu. Hujafua nguo. Siku tatu siku nne imeng'ang'ania humu. Mwili unawasha, mtume nimerogwa, wewe hujarogwa, mchafu. Kwa hiyo ukifika hapa mimi siwezi nikaanza pepo toka. Huyo sio pepo.
Mnaniangalia? Mnaniangalia? Utakatifu ndo nguzo pekee ya kuishinda hii dunia. Hatujaja kuzikana hapa. Tumekuja kuonyesha udhihirisho. Na huu udhihirisho wa huyu Kristo ni lazima ubebe imani na utakatifu. Utakatifu unakushinda we, matatizo lazima yawepo kwako. We chapa raba. Wote unaowaona wako hospitalini ni kwa sababu wana nini? Sio matatizo, wanaumwa. Mbona mnapunguza ukali wa maneno? Ukiona mtu yuko Kibena, yuko rufaa, anaumwa, sio matatizo. Wenye matatizo mbalimbali wanakuja hapa. Na ujio hapa ni imani na utakatifu. Ndio maana tunasema choma dawa za nini? Na usamee ili upone. Mi typhoid, chemsha maji. Lakini ukiwa na Kristo ndani mwako, yeye Bwana achemshi maji Bwana, yeye ni roho. Nyie hamwezi nyinyi. Nyie mmezoea injili za mazoea za hivi hivi. Inawezekana unaabudu hapa, una magonjwa nyumbani mwako, kuna shida, mchafu, sio mtakatifu. Kwa hiyo mimi hakuna siku ambayo nimekuagiza nyinyi msiende hospitalini, hapana. Mimi nafundisha. Mimi nafundisha. Mimi nafundisha. Mimi nafundisha. Wewe jiulize, nina mwaka wa 8, kuna lini umekuniona mimi siko hapa? Na lini umekuona nimeweka maji ya kunywa hapa mimi? Lini wewe, lini? Semeni nyinyi wenyewe, lini mmekuona maji hapa? Lakini si mnaona ninapopiga koo ili koroma na koroma na koroma we. Koroma mwenzangu na mimi. Kesho hapa huna sauti wewe. Nini dhambi? Unakuja hapa kuna watu umewabeba. Unakuja hapo unaambia yule mpangaji atanikova wewe. Yaani utakoroma kama mwisho wewe. Wakirusha kipindupindu lazima kikukute. Na kwa sababu sisi ni wa mataifa, hatuamini kwamba kipindupindu ni ulimwengu wa roho anarusha. Tunaamini we ni mchafu. Hakuna siku mimi nimekuhubiri msiende hospitali. Uwezi kukaa na Kristo chapa rabo hospitali. Kwanza ni waongo, mmejaa hapa ji, mmejaa dawa zenu ndio hizo hizo za hospitali tu. Mko hapa. Alafu baadaye utasikia mtume, nashukuru sana umeniombea nimepona, kumbe ulikuwa kwenye duka la madawa. Mko hapa. Muwage wawazi hata huko nje mnakosimuliana. Maarifa yanawashinda, mnaanza kumsingizia mtume. Hivi nikisema niingie nyumba kwa nyumba, sikosi madawa ya hospitali kwenu. Maana ndio maisha yenu, nani anayewakatalia? Lakini nasema mimi na familia yangu hutakuja kuniona hospitalini. Kwa sababu hospitalini wanakuweko wale ambao wanafanyaje, ni wagonjwa. Na ugonjwa asili yake umetenda nini? Dhambi. Mimi Kristo wangu namwamini. Masaa 24, masaa 1000, mimi ni kuchapa nini? Kwani mimi nikilala nyie hapa tahudumia nani? Kwa nini wewe unalala nyumbani? Kwa nini unalala lala nyumbani? Unalala nyumbani? Maadui zetu wanaweza kukuibia nyota yako ya utajiri.
Mnaibiwa nyota zenu kwa sababu ni wachafu, ni wadhambi. Wazinzi wamejaa hapa. Wewe ni mzinzi alafu unajifanya ni mwokovu kwa Mtume Mwansasu. Magonjwa ataacha kwako. Ataacha. Kama nyinyi mnafikiri Mungu, kuna watu hapa mna watoto wachanga, ukiangalia baba zao hawajaokoka na hujaolewa. Na tuko na wewe hapa miaka hata miwili mitatu. Huyo mtoto umeenda kumpata wapi? Wamekuja tu au? Ngoja niwachungulie nyuma, kuna kia watoto wanakujaga tu. Amepatikanika wapi huyo mtoto? Tu watu wa Mungu. Ametokea wapi huyo mtoto? Mme una. Tunakuona una mtoto. Mme una. We ni mtenda dhambi. Kwa hapa unakuja tu kutusindikiza wenzio. Sawa, wewe unajaza jaza. Lazima tuulizane watu wa Mungu, msinichukie. Wewe hujaolewa. Na nimekuhubiria neno la utakatifu mahala hapa. Huyo mtoto umemchukua wapi? Umemnunua? Umeenda kwa watawa huko wanakouza au? Watu wa Mungu. Umempata wapi? Tunao watu hapa, tunao. Nao ndio wanaotusumbua kila kukicha. Na wakizidiwa na matatizo huko wanaanza, mtume anatukataza hospitali. Anawakataza hospitali wakati wewe lizinzi, lizinzi la wazinzi. Lazima hicho unachopitia ni lazima kiwepo kwako, kwa sababu wewe sio mtakatifu. Hebu fungukeni ufahamu, ili haya matatizo yasiwepo kwetu, tuache uchafu. Beba imani, tembea kwenye utakatifu. Yaani hapo unakaa siku mbili tu, haya matatizo hayatakuwepo. Hao. Unaona? Nyota zetu zinaibiwa ni kwa sababu ni wachafu. Wachafu. Ni wachafu. Kwa maadui zetu watu wa Mungu wanapata nafasi ya kuachilia magonjwa, dhiki, shida na matatizo kwetu ni kwa sababu sio watakatifu. Na pili ni kwa sababu hatuna imani. Kwa kama una ulinzi wa Mungu ni rahisi kuibiwa nyota yako. Kama una ulinzi wa nani? Kama una ulinzi wa Mungu ni rahisi sana kuibiwa nyota yako. Kwa kama nyota yako imeibiwa, tayari wewe ukuwa mtakatifu, ukuwa na ulinzi wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayekupa wewe, anakaa palipo patakatifu. Yaani wewe kama ni bahati mbaya tu, labda wamekuloga kidogo, wamekurushia nini, ukija hapa mimi nikiweka mkono, kesho umepona. Kila siku mkono tu wa mtume, kila siku. Mtume, mi kifua leo, mi mtume mgongo leo, mi mtume kiuno, yaani mtume leo nimelala hoi. Kristo analala hoi wapi? Uwe na namba ya mtume na namba ya daktari. Hao wote si ndio unaowaamini wewe? Mimi nakushauri, hii ni dunia. We kama una imani na mimi, una imani na Kristo, huwezi kutembea kwenye misingi ya haki ya utakatifu. Uwe na namba ya daktari. Kwa sababu we magonjwa kwako kila siku yapo. Lakini kama una imani kama mimi, namba ya daktari ya nini? Mimi nimewaambia zamani nilikuwa na madaktari wangu wawili maarufu sana. Mimi hata akipita hapo samaki kilo 2 4 nini sina palilia, homa ikiingia si mzambi.
Kwa hata ikiwa saa 6, wea wea wea. Watamwa watamwa, hey, watamwe wapi? Anakuja. Lakini leo huwezi ukakuta hivyo vitu. Vitoke wapi? Mimi nina imani na ni mtakatifu. Kwa watu wa Mungu tunapoteza hatima zetu, maadui zetu wanafanya uharibifu wa maisha yetu na karama zetu, ni kwa sababu ni wachafu, sio watakatifu. Kama una ulinzi wa Mungu, ni rahisi kuibiwa nyota yako ya utajiri. Ni rahisi. Ni rahisi. Nilishawahubiria hivi, nakuaje wewe uliokoka, imani yako ni ya Homina, unakuwa na rafiki ambaye asali Homina, yeye ni wa mataifa tu, yeye anasali tu kwenye dini, wewe unasema una akili timamu? Rafiki yako anaweza kuiba nyota yako ya utajiri. Yeye anashinda mawaganga. Unajua nyinyi vichwa vyenu vigumu sana. Nimehubiri sana injili iliyo wazi muda mrefu sana, lakini hamnielewi siku zote. Matatizo hayaishi ni kwa sababu hamta tayari wa kubadilika. Inakuwaje unakuwa na rafiki asiyemjua Mungu? Mko hapa mmejaa na kila siku mko kwenye ibada mara. Rafiki yako ana uwezo wa kuiba nyota yako ya utajiri. Si ni rafiki? Rafiki amepiga kasimu, nina zawadi yako. Si ni rafiki yako? Hutapokea hiyo zawadi? Msiangalie chini. Si ni rafiki yako? Ana zawadi yako. Kumbe ile zawadi imetoka kwenye madhabahu mara pa juu. Nina zawadi yako. Kwa sababu ni rafiki, unamwamini, unachukua. Kumbe ndo anachukua nyota yako. Kila mmoja alikuwa analalamikia, ametuma message, simjui. Mwenga nimemuuliza, unaitwa nani mwanangu, hajajibu. Inakia ameona aibu. Anasema mimi nashangaa kila nikija hapo mimi sifunguliwi. Na nitoa sadaka ya kuvunja madhabahu. Alafu imefika sehemu naitamani hata irudi. Lakini kuna mwenzangu hapo hapo Homina. Yale yote unaokataza yeye anahudhuria, afu kila akifika hapo anafunguliwa. Afunguliwi huyo, yeye ni mchafu. Kama huko hapa jitaje. Amenitumia message. Mtume, yani mimi nashindwa kuelewa, nafuata kanuni zako zote alafu sifunguliwe. Nikuone leo, mimi nitakuchunguza wewe ni mchafu. Simama nikuone, ni nani? Simama, mimi sikufahamu, ndio maana nilioji kwenye simu. Niliuliza kwamba mwanangu we ni nani? Akujibu. Haiwezekani hii madhabahu kama unatembea kwenye misingi na maelekezo ya kwangu eti usifunguliwe, haipo. Ni nani? Ni nani? Kuna watu ni wakaidi hapa. Naweza nikaa namwagiza mimi, bwana wewe unatakiwa ufanye hiki, afanye. Alafu atakuja kufunguliwa. Maana hana imani na mimi. Wewe ni yupi uliotuma huo ujumbe? Kama unaona huyo jamaa ambaye sio mtii wa maagizo yangu anadondoka kila siku, sio kwamba anayedondoka anafunguliwa, yeye anaendelea na uchafu wake hivyo hivyo.
Vipi mwanangu? Unamfahamu? Ameniandikia ka message bwana. Mtume, haiwezekani mimi hapa. Maana yake tayari una roho ya wivu. Wanaodondoka na waonea nini? Mwisho wake wenyewe utajifanya na wewe. Tulia, fuata maelekezo. Inaelekea kuna kitu ninachokitolea maelezo mimi, wewe ukifuati. Huyu anayeenda si kwenye misiba, sijui kwenye tena amesema hivi, yani huyo ni bingwa wa misiba, yuko hapa hapa nasikia. Na ni bingwa wa maharusi ajaye kutokea. Vijiji vyote akisikia kuna msiba lazima aende, lakini akija hapa Yesu ni Bwana. Alafu huyo huyo anapokuwa na matatizo anaanza kusema mtume anasema tusio tunaenda hospitalini. Mtume wa wapi wewe? Naleta injili ambayo itakaowaponya na kuwafungua. Mmenielewa? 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 Una ma HIV. Kama una imani na neno la Mungu, endelea kubugia yale madawa. Hapa tunaponya kwa imani. Wewe unakuwaje ni mzinzi? Hivyo mtu ulikuwa na HIV umepona. Alafu nakuja mtume, naomba niongoze sala ya toba. Umefanya nini? Naumwa mtume, lakini naomba niongoze. We, mwanangu umefanya nini? Ah, basi tu naomba niongoze tu. Ana hamu na sala ya nini? Kuna kanuni. Kristo akikaa ndani mwako, ameumbika upya, hakuna magonjwa, ni kwa njia ya imani. Huna imani, chapa raba kwenye mahospitali. Lakini mimi nawaponya wale wenye imani, wale walio watakatifu, nikiweka mkono HIV inaondoka, homa mbalimbali zinaondoka, kwa sababu mwanzo wa magonjwa ni roho. Lakini ili uamini kwamba mwanzo wa magonjwa ni roho, inahitaji imani. Kama una ulinzi wa Mungu, ni rahisi sana kuibiwa nyota yako ya utajiri. Utajiri wako umepotea ni kwa sababu utembei kwenye misingi na kanuni ya Mungu. Ndio maana tunasema kama una ulinzi wa nani? Ulinzi wa nani? Kwa sababu Mungu anakaa palipo patakatifu. Watu wa Mungu, mimi siwakatazi kwenda hospitali. Mbona wengi sana hapa? Kwani mnajifunguliaga wapi? Sasa kama nakataza hospitali, aliyekupeleka hospitali nani? Hebu acheni ushetani huo. Acheni ushetani. Hakuna niliyemkataza mimi asiende hospitali. Hakuna. Hakuna. Una imani na huyu Mungu wa mahali hapa, sio mtakatifu, chapa raba. Wewe ukitaka usionekanike hospitali kama mimi, tembea kwenye utakatifu. Nasema ukweli, mimi hutakuja kuniona. Siku mkiniona mimi niko hospitali, hapa pafungwe. Mko hapa. Mna madawa ya hospitali yamejaa sana nyumbani. Nani aliyewafuatilia? Mnaanza kusema sema huko eti anatukataza tusiende hospitalini. Watu wa Mungu, kweli mimi nawakataza nyinyi msiende hospitali? Mimi nafundisha. Nafundisha. Kwa ile roho ya kuzimu kama imewaingia ambao mna shida baba, hiyo itawashinda. Utakatifu ni nguzo pekee. Imani ni nguzo pekee. Tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Mimi sina vidonge vya HIV. Vidonge vya HIV ni neno la Mungu hili.
Na hili neno la Mungu ndilo lililojaa ndani mwangu. Na neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe. Kwa Kristo akiumbika kwa imani ndani mwako hakuna ugonjwa. Jamani, nani ambaye kumuona Yesu anaumwa? Amna, mbona wanasema ukisema unakohoa, yani anakuthibitishia. Si unaona wanakohoa, yani maana yake Yesu naye anafanyaje? Anakohoa. Mmeshindwa tu kujibu. Tengeneza. Kuna tutabia tuko tunatoruhusu hilo lango. Msifikiri utakatifu ni kutokuzini tu, tabia. Tubadilike tabia. Hasira ni lango mojawapo la kumwagiwa magonjwa. Vipindupindu ni majanga. Wenzetu hawa wajanja wa kwenye ulimwengu wale wanakuja wanamwaga tu Njombe. Wakimwaga Njombe, mnahudhuria wapi? Mnahudhuria wapi? Si ndio wenye kipindupindu wanatakiwa kwenda huko. Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha. Na maisha ni upendo. Ukimuishi Kristo katika utakatifu, nyota yako ya utajiri utaiona ikistawi. Nyota zetu za utajiri zimeibwa na maadui ni kwa sababu tuna kasoro. Mtume anasema usifanye hili, wewe unafanya. Jamani, narudia tena, nina mabinti hapa wengi mmezaa hata waume, hamna waume nyumbani, mko hapa. Na moja wapo yao wote ni wale ambao hata kudondoka wanadondoka sana huko. Lakini kwa sababu nimepewa uvumilivu nitafanyeje, nikufukuzie wapi? Lakini tuwe watii. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Mimi sitaki sadaka yako hapo. Wewe unakuja na sadaka iliyo chafu, umehongwa usiku huko kwenye mababa huko, yani umefanya ukahaba huko ndio unaleta sadaka hapa. Umetapeli huko ndio unaleta sadaka hapa. Magonjwa yamekupata unaanza kusema mtume asemi mwendage hospitali. Hapana, acha dhambi bwana. Kitako mfaidi Mungu wa Mwansasu, tembea kwenye utakatifu na ujenge imani. Mimi sina maji ya kuwapa, sina mafuta, naendesha ibada kwa imani. Na ni wengi wanapona. Wengi wanapona, mko hapa. Na mmepona, tunaona kabisa. Mnaendelea kuwa watii ndani ya nani? Ya Kristo. Jichunguze. Msimrejeshe Kristo msalabani. Wengi tunamrejesha Kristo msalabani. Unakuja hapa unaombewa, umetakasika, unarudi tena kwenye matope. Wewe nguruwe. Wewe nguruwe. Una miaka 5 hapo. Mme una, lakini tayari una watoto watatu wawili. Umewapata wapi? Mimi ambacho wanasisitiza mara nyingi, umepatwa na tatizo la homa, njoo nikuwekee mkono. Nikikuwekea mkono kama hiyo homa haistahili siku mbili, nenda wapi? Nenda hospitali. Jamani, kama ningekuwa na wakataza kwenda hospitali, mbona mnakuwa hospitali afu natuma na sadaka? Kwani hela ninayowatumia nyinyi mkiwa hospitalini inatoka wapi? Mko hapa. Msimtanie na msiniletee masiara. Mko hapa. Wengi. Mimi hakuna ambaye huko hapa madhabahuni upo hospitalini mimi sijaja kukuona kwa pesa. Mseme mko hapa. Mko hapa. Mko hapa. Na mmehudumiwa na waabudu halisi, mko hospitalini. Huyu mtume anayesema msiende hospitalini ni mtume yupi?
Badilikeni. Nasikia? Badilika. Tuwe watii. Tunaacha sadaka ifanye vitu vya msingi, tunawapelekea mmelazwa hospitalini. Jamani, si mko hapa? Kwani hamko ambao mmekulazwa hapa?
Tupo.
Sasa unajua wewe mnajibu, si mko hapa? Kwani hampo?
Tupo.
Si ndio mtakuwa shahidi wa huyu mtume anayeambiwa pelekaji watu, anakataza watu kwenda hospitali. Si mko hapa? Si mko hapa? Hilo wanasisitiza, sio vizuri kwenda hospitali wewe wakati una Kristo. Acha dhambi. Ukiwa una dhambi, hayo yanayokupata hayatakupata. Ndio maana yake, hebu fungukeni ufahamu. Nikichukua daftari ambalo mimi wanaandika pole nazo hapa nyinyi kwenye matatizo yenu huko hospitalini, naacha hata kununua maiki. Mko hapa. Mko hapa. Hiyo roho tuikemee, mnasikia? Hiyo ni roho tu ambayo inataka isambaratishe huduma kwa njia hiyo. Manake kwenye ulimwengu wa roho wameshindwa. Mimi hakuna ambapo huwa nakataza watu wasiende hospitali. Wengi sana hapa nimekuwekea mkono na nimekwambia nenda hospitali. Sasa wewe unaumwa nyumbani kwako mwezi, mtume hana taarifa. Alafu huko unasema eti mtume amesema tusiwe tunaenda hospitalini. Nimesimama sana hapa na maanisha. Kila mtu jichunguze moyoni mwako. Mimi watu wa Mungu. Tukitaka tuishinde dunia, magonjwa, dhiki, shida, tutembee kwenye njia utakatifu na imani. Una imani bugiaga. Sio dawa ya ukimwi hapa. Sasa wewe una ukimwi, kusoma neno hata mistari miwili huwezi. Sasa utaponaje? Kristo ataumbikaje ndani mwako? Lakini mimi nakuhakikishia HIV unapona ukibeba imani na utembee kwenye utakatifu. Acha zinaa, si uliipata kwenye zinaa? Acha. Afya ikirudi kidogo tu, makovu yamekwisha, ndio unaanza kuruka majoka tena. Mungu yupo anatenda, lakini utendaji wa Mungu ni kwa njia ya imani na kanuni ya utakatifu. Narudia tena kusema hospitali zipo kwa ajili ya wale ambao hawana utayari wa kuacha nini? Dhambi, na hawana imani na Kristo. Mi niko mara hapa namwakilisha Kristo kwa njia ya imani na utakatifu. Mimi ni watu wa Mungu. Nibebe, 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 nibebe. Lazima utabebwa. Na matokeo ya kubebwa ni hospitali. Mwambie jirani yako shika neno. Shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Watu wa Mungu, mimi hakuna ambaye nimewahi kumkataza asiende hospitali. Hospitalini nenda. Kama una imani baki. Unasikia? Kuna magonjwa mengine haya, umepata ajali ehe. We jamangu, si upo wewe, si umekaa hospitali muda gani? Eti mwanangu, umekaa muda gani hospitali? Siku? Si ulikuwa na kakako? Samahani bwana, sio kwamba nakuumbua. Hey, siku sio umepata mgonjwa mdogo wako mimi nilifanya nini? Ya kusaidia matibabu. Ningekuwa nakataza hospitali, sadaka yangu mimi ndio iende kwenye hospitali.
Usingeweza kutumia.
Nasema na maanisha, mnasikia? Lakini kama amepata ajali kabla hajaenda hospitalini haikuwepo. Ni vyema zaidi. Homa imekupata nini na nini, tunaweka mkono ndio uende wapi? Tunajua njia ya msalaba ni nini? Ni nini? Ni nini?